Kuna usemi wa Kiswahili wanaosema kama wewe ni kijana ama mtoto, cheza na maeneo yote lakini usije ukacheza na kituo cha polisi. Usemi huu umekuwa na maana kubwa sana ukielezea na kuweka wazi kabisa ama ukitanabaisha juu ya umuhimu na unyeti wa eneo hilo. Lakini katika ulimwengu wa umbea, katika ulimwengu wa udaku na gossips kwa ujumla, wanasema cheza na maeneo yote lakini usicheze na engo za Mange Kimambi. Sasa Diamond Platnumz amemwattack Mange Kimambi moja kwa moja, na kilichotokea sasa, Mange ameamua kudondosha bonge moja la mzigo, kafichua yale tusiokuwa tunayajua, kaweka wazi yanayomhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Hakika hii ni zaidi ya vita. Nini kakifanya Mange? Ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Natumai hujambo kabisa na unaendelea vema popote pale walipo. Matumaini yangu katika shughuli zako za kila siku unaendeleza harakati za kujenga taifa lako. Karibu katika mkusanyiko na wa matukio na habari mbalimbali zinazojitokeza duniani. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha wewe unapatiwa habari, burudani basi na matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana kwa kufanya hivyo itakufanya usipitwe na habari moto moto na matukio kama haya kina Mange Kimambi kufichua baadhi ya siri za Diamond Platnumz na Zuchu ambazo kwa namna moja ama nyingine tulikuwa hatuzifahamu. Jana bwana, katika usiku wa kuzindua EP ya Diamond Platnumz inayoitwa First of All, yani 4, kumezuka mambo mengi sana, lakini moja kati ya jambo ambalo limezuka lilikuwa ni mahusiano kati yake yeye pamoja na mwanadada Zuchu. Diamond Platnumz ameshirikiana na Zuchu katika wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama unawagusa kabisa. Ni nyimbo namba 4 ambayo anasema mtasubiri. Ndani ya huo wimbo anazungumzia baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuona Diamond Platnumz na Zuchu wakiachana. Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo akazungumzia uhalisia wake kabisa, huku wengi wakisema, kwa mfano kuna mstari ambao Zuchu anasikia akisema wengi wanasema wewe ni kicheche, anasema ni kweli lakini inawahusu nini? Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza humo ndani pia ni kwamba kweli anajijua tabia yake ya ukicheche, lakini bado wale ambao wanawaombea mabaya basi kuachana watasubiri sana. Sasa moja kati ya watu ambao wamezungumziwa na kuchanwa katika baadhi ya nyimbo ambazo ameziachia jana Diamond Platnumz ni Mange Kimambi, ambayo amepigwa kabisa na kitu kizito juu ya kuzungumzia ile hali ya kwake yeye Mange Kimambi kwamba angekuwa ni Mungu basi watu wengine wasingekuwa na nafasi kabisa. Lakini kabla ya yote, Mange Kimambi kwanza aliisifia kapo ama mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo yeye kwake ni bora zaidi kuliko namna nyingine yeyote ile. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram alisema, haki, this is my favorite couple in the whole world right now, hata Ciara na mume wake nyuma, akimaanisha kwamba hii ni mahusiano bora zaidi kwake, mahusiano pendwa kabisa kwake katika dunia nzima ya sasa. Amesema toka nimemjua Diamond Platnumz, Zuchu ndo mwanamke wa kwanza nimemuona na Diamond na nikaikubali kapo. Kwa tangu mahusiano ya Diamond Platnumz yameanza, kwa Mange Kimambi anasema yeye haya ni mahusiano ambayo ameyakubali kabisa kutoka ndani ya moyo wake, yani kwamba anaona kabisa watu wanaendana. Anasema I will tell you why, nitakwambia kwa nini. I think for the first time since Wema Sepetu na Diamond Platnumz is actually in love. Anasema nitawaambia kwa nini, kwa sababu mara ya kwanza tangu Wema Sepetu Diamond Platnumz ndo anaonekana kuwa katika mapenzi kwa sasa. Anasema kaacha wote wale kaangukia hapa. Anasema ise ni kwamba moyo umemzidi nguvu, maana kama ni kiki angeipata kwa Hamisa Mobetto ama kwa B Tux, akimaanisha Zari the Boss Lady. Kiki zaidi ya hii hapa kapenda kweli. Sijui why watu wanasema hawaendani bwana. Mimi nawapenda mpaka naumwa. Eti Zuchu sio mzuri. Nyie, Zuchu ni mzuri. Tatizo mnataka na yeye awe na matako na makalio yenu ya Uturuki. Ndo kaweka maneno kama hayo kwamba Tatizo Zuchu hana zile maumbile ya Uturuki. Lakini akasema Zuchu is a super cute, yani kwamba ni mzuri kupita kawaida. Alafu mkae mkijua wanaume hawaoi eti sababu tu dem ni mzuri. Mademu wazuri wapo kibao na wamedoda mpaka wanatia huruma. Lakini wengine mpaka wanalea wana. Msinifanye nikawataja saizi. Akaweka alama ya kucheka. Anasema maishani usililie uzuri, lilia bahati. That said, ningekuwa mzazi wa Zuchu ningemruhusu, maana she is taking a huge risk with her career. Nisingemruhusu, yes, anasema ningekuwa mzazi wa Zuchu nisingemruhusu, maana anachukua riski kubwa sana na career yake. I don't think it's good move. Anasema simaanishi kama ni sifikirii kama ni hatua nzuri sana aliyoifanya Zuchu. If this does not work out, wanarudije kufanya kazi kama zamani? Sema kama itafikia hatua haya mahusiano yakavunjika, je, watarudije kufanya kazi kama zamani? So ndo career inaishia hapo. Kumix mapenzi na kazi siku zote huwa ni riski, ila Jay na Bey wameweza, labda na wao wataweza, ila Jay never signed B, so I don't know. Anasema lakini Jay-Z pamoja na Beyonce wameweza, labda na wao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wataweza, lakini Jay-Z hajawahi kumsaini Beyonce. Anasema haki, sikudhani kuna siku ntaja kuipenda kapo ya Diamond na mtu yeyote yule, ila Zuchu kanibadilisha, haki ya Mungu. Isingekuwa nimelogwa na yule mtoto wa Kariakoo, haki ningekuwa chawa wao, jinsi nimeipenda hii kapo. Ila sasa miti mkiba, so vichambo vitabaki pale pale. Yaani wakiangaliana tu mie hoi. Yaani wana chemistry moja kali sana. Hii ni moja kati ya ujumbe ambao Zuchu Mange Kimambi aliweka katika ukurasa wake wa Instagram akizungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hii imekuja kutoa tafsiri ya moja kwa moja kwamba Mange Kimambi amependa sana mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na moja kati ya watu ambao walizungumza baadhi ya vitu vya ndani kabisa kwamba tayari Diamond Platnumz alishaenda Zanzibar na alishaonana na Khadija Kopa na namna ambavyo alishaanza mahusiano, Mange Kimambi alikuwa na details. Wanasema ukitaka kujijua vizuri zaidi na kujua siri zako ambazo hata wewe mwenyewe huzifahamu, basi zinguana na Mange. Na hiki ndo kilichotokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamesemwa vibaya mno na Mange Kimambi ni Diamond Platnumz. Na moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya Diamond Platnumz na Mange wanazidi kuheshimiana ni kwa sababu hawajibizani. Mange atazungumza, fundi atatulia kimya. Ni mara chache sana mtamuona Diamond Platnumz kazungumza, na ndio maana amekuja kumchana kabisa katika wimbo wake kwamba laiti angekuwa anagawa riziki basi yeye asingepata kabisa, kwa sababu anajua hapendwi na Mange Kimambi. Na Mange hajaficha hilo, amekuja kuthibitisha kabisa kwamba laiti asingekuwa na mapenzi ya dhati na Ali Salehe Kiba, basi angewapa plomo ya kutosha na angewazungumzia zaidi kuhusiana na kapo yao kati yake yeye na Zuchu, ila kichambo kitaendelea kama kawaida kwa sababu yeye ni Team Kiba. Moja kati ya kitu cha siri ambacho alishawahi kizungumza Mange ni kwamba hawa watu walishaanza kukutana, yes, namaanisha kukutana kimwili, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu tangu zamani kabla hata sisi hatujajua. Na inasemekana ni chanzo pia cha Diamond Platnumz kugombana ama kutoelewana na Aaliyah, ambaye tayari mpaka sasa kumekuwa na sakata la kunyang'anywa nyumba, kutopangiwa na kutolipiwa kodi ya nyumba, huku pia Diamond Platnumz akisemekana kumnyang'anya gari aliyokuwa akiitembelea Aaliyah, na mpaka saizi bado haonekani katika kituo chake cha kazi, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuja kuleta madhara kabisa ya kuchanganya kazi na mapenzi. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo Mange kavizungumza. Comment yako ni muhimu zaidi hapo chini, nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kuacha comment yako hapo chini, maana Hatua TV with you everywhere.